عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطف فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
Tulia basi, shika.
قال الشاعر: إذا المرء لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا.
Usiondoke.
وخير من حيث لا تدري، فكيف تخاف الفقر والله رازق، وقد رزق الطير والحوت في البحر. ومن ظن أن الرزق يأتي بقوة ما أكل العصفور شيئا مع النصر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu, mwalimu wetu, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dini kama hii ambayo kwamba tuishi ndani yake mimi na wewe, dini ambayo kwamba yeye ameenda kulingania mpaka ikatufikia mimi na wewe, ameenda kupata shida, mateso, makero kwa sababu ya hii ni dini. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaweza kufanya subra mpaka ikatufikia mimi na wewe dini kama hii. Na tumhimidini Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia mimi na wewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia neema ya afya, na vile vile akatupatia neema ya tawfiq ya kufika sehemu tukufu kama hapa. Wengi na wengi wametamani kufika sehemu tukufu kama hapa, lakini wameenda kukosa neema ya tawfiq, na vile vile wakaweza kukosa neema ya afya na wakashindwa kufika sehemu tukufu kama hapa. Lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua mimi na wewe akatupatia neema ya tawfiq, vile vile akatujalia akatupatia neema ya afya na tukaweza kufika sehemu tukufu kama hapa. Muhimidini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Insha Allah leo tutaenda kukumbushana machache ambayo kwamba yanayofungamana na taqwa Allah, muogopa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu si Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba ili muogope Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Taqwa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alla yaraka haythu nahaka, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asikuone wewe kwa njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Na vile vile wa alla yafqadaka haythu amaraka, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asikukose kwa njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha. Ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala na njia ameenda kutukataza. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza kuwa tusifanye maasi. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusiibe. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusifanye mambo machafu kwa kwamba hayamridhishie Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote ni mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza mimi na wewe. Basi inafaa mimi na wewe tukatazike na mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Huko ndio kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala na njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tuyafuate ama tuyafanye. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuwa tusikose kuswali, vile vile tusikose kutoa zaka kwa yule mwenye uwezo, vile vile tusikose kwenda hija kwa yule ambao kwamba mwenye uwezo. Hayo yote ni mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kutuamrisha tufanye. Ndio Sayyidina Ali karramallahu wajhahu asema taqwa tarku al-israri ala al-ma'siyati wa tarku al-i'tirafi bit-ta'ati. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu asema taqwa tarku al-israri ala al-ma'siyati, kuacha kukakamia juu ya maasiya, kuacha kukakamia juu ya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ndio kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuwadai ama tuwadai tumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na huku twaenda kufanya mambo machafu, vile vile twaenda kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Leo sisi twadai tumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huku twaenda kuiba, huku twaenda kufanya mambo machafu kwa kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Saidina Ali karramallahu wajhahu anatuambia huko si kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bali kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni pale ambapo kwamba sisi tutaenda kufanya mambo ambayo kwamba yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Saidina Ali karramallahu wajhahu akaendelea akasema wa tarku al-i'tirafi bit-ta'ati, ni kuacha kujitambuza kwa taa ambayo kwamba waenda kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Pale sisi tutaenda kufanya amali na huku waenda kujitangaza mbele za watu kuwa mimi nimefanya amali fulani leo, leo nimeswali qiyamul layl, leo nimeenda kufanya mambo kadhaa, lakini huko si kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bal ni kuenda kujitambuza kuwa upate radhi za watu, lakini huko si kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kufanya taa kwa ya ajili Allah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda kufanya amali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutaenda kufaulu hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man ahabba an yakuna akrama an-nasi falyattaqillah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yoyote ambao kwamba apenda kuwa awe mtukufu zaidi wa watu, Falyattaqillah, basi amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale utaenda kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, utaenda ama tutaenda kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na tukienda kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio tutaenda kupata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeenda kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutaweza pale ambapo kwamba tutaenda kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutaweza kupata mazuri kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutaweza kupata pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tukienda kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ndio hatutaenda kupata chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tumetoka katika maksad ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba nayo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba mimi na wewe ili tumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala na tumwogopee Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile tuyafuate maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Maksad ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba nayo ndio hayo, lakini tukienda kuyafanya mengine ambayo kwamba sio hayo, ndio tutaenda kufeli hapa duniani na kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mshairi asema, idha almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya wa khayru khisal almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Shairi asema, idha almar'u, pindi mja ama pindi mtu, lam yalbath thiyaban min at-tuqa, atovaa mavazi ya taqwa, yani mavazi ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, taqallaba uryanan walau kana kasiya. Ndio shairi anaendelea anasema, wa khairu khisali almar'i ta'atu rabbih, na bora ya yule mtu ambao kwamba anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ta'atu rabbih, kumtii Mola wake. Bali sisi tutaenda kujipamba na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutaenda kupata ubora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pale tutaenda kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutaenda kufeli hapa duniani na kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Saidina Ali karramallahu wajhahu aliulizwa taqwa ni nini? Saidina Ali karramallahu wajhahu akasema, taqwa hiya alkhawfu min aljalil wal'amalu bitanzil walqana'atu bilqalil walisti'dadu liyawmi arrahil. Saidina Ali karramallahu wajhahu akasema, taqwa hiya alkhawfu min aljalil, taqwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali sisi tutaenda kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, kasema kesho tukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kutuadhibu. Kawa na hofu katika hii ni dunia, ndio tutaenda kufaulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutakuwa ni wenye kujipamba na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amalu bitanzili, na kufanya amali namna ilivyoteremshwa, ama namna ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha. Pale tutaenda kutekeleza amali namna inavyotakikanwa, tutaenda kujipamba na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea akasema, walqana'atu bilqalili, na kutosheka na kile kichache ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameenda kukujalia. Pale sisi tutaenda ama tusipoenda kutosheka na kile kichache ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, ndio tutaenda kuwa ama tutaenda kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tutaenda kusema hii mali ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia ni kidogo, tutaenda kuiba ama tutaenda kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate mali nyingi. La, pale ambapo kwamba tutaenda kutosheka na kile kichache ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia mimi na wewe, Tutaenda kuwa na uchaji Mungu. Sayyidina Ali karramallahu wajhahu akaendelea akasema, wal istidadu liyaumi rahili, na kujitayarisha na siku ya mwisho. Kujitayarisha na siku ya mwisho si kwenda kufanya ama kwenda kutayarisha kaburi, vile vile kutayarisha sanda, la, kwenda kujitayarisha na siku ya mwisho ni kwenda kufanya a'malu salihat. Tukienda kufanya amali ambayo kwamba ni nzuri, ndio tutaweza kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukienda kuepukana na mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, kufungamana na mambo ambayo kwamba yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutaweza kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, atadruna ma yudkhilu an-nas al-jannata, wajua kitu ambao kwamba inawaingiza watu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam endelea akasema, taqwallahi wa husnul khuluq, kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kujipamba na tabia njema, kujipamba na tabia nzuri. Pale sisi tutaenda kujipamba na tabia njema na tukaenda kujipamba na taqwa Allah, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutaweza kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi tukawa tunamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na huku hatuna tabia mzuri, hatuna tabia njema. Huko si kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwenda kujipamba na taqwa Allah na vile vile kuwa na tabia njema, ndio kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ulama wanasema khamsun min alamati almuttaqina, mambo matano alama ya wale wachaji Mungu. Mambo matano wale ambao kwamba wanaomwogopa, alama tatu ni wale ambao kwamba wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulama wakasema mambo, kitu kwanza wakasema alwara'u fi dini, kujichunga katika dini. Vile vile wakasema walyaqinu fi talabi, na kuwa na yaqin katika kile ambao kwamba wakizengea. Wazuhdu fi dunya, na kuipa mgongo dunia. Walhayau, na kuwa na haya. Walkhashyatu, na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ama kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo katika mujtamaa yetu ya Kiislamu tumekosekana alwara'u fi din, kujichunga katika dini. Leo sisi wadai tuko katika dini, lakini twaenda kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kujichunga katika dini ni kitu kikubwa sana, kwa sababu pale sisi tutaenda kujichunga katika dini ndio tutaenda kufaulu hapa duniani na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu na vitu ambao kwamba tunatakikana tuyafanye, na vile vile kuna vitu vingine ambao kwamba tunatakikana tuepukane nao. Sisi leo waenda kufanya maasi na vile vile waenda kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Huko si kujichunga katika dini, bal kwenda kutoka katika dini. Pale sisi tutaenda kujipamba na kujichunga katika dini, ndio tutaenda kufanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah, yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukienda kujichunga katika dini, ndio tutaenda kufanya amali ambayo kwamba yanayoslihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile akaendelea akasema walyaqinu fi talabi, na kuwa na yaqin katika kile ambacho kwamba tukizengea sisi. Leo katika nyoyo zetu tumekosekanwa kitu ambacho kwamba inayoitwa taqwa, kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa Allah. Ndio Hatukui na yaqeen na kile ambao kwamba twakizengea. Ndio mara nyingi twafeli sana katika hii dunia, ama twafeli katika mambo mengi kwa sababu ya kukosekanwa na yaqeen katika nyoyo zetu, na hiyo yote inatokamana na kule kutomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio tutaenda kupata yaqeen katika nyoyo zetu, ndio tutaenda kufaulu pakubwa katika hii dunia na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine ni uzuhdu fi dunya, na kuipa mgongo katika hii dunia. Bali sisi leo tumeelekea kabisa katika hii dunia, ndio tunaenda kufeli katika hii dunia na kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumeenda kupenda hii ni dunia na tukaenda kughafilika na hii ni dunia, ndio tutaweza kufaulu, ndio tutaweza kufeli katika hii ni dunia na kesho mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mimi mpaka hapa nitakuwa ni mwenye koma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina qawla. Assalamu alaykum.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala. Wassalatu wassalamu ala alihi Allah inna Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam an قال الشاعر: وتقوى الله خير الزاد ذكرى عند الله للأتقى مزيد، ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقوى ولكن. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma wetu kiongozi wetu sallallahu alayhi, tunabudi kurejesha shukrani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni yeye ndiye aliyetupa tawfiki na mimi na wewe kufika katika mahala ambapo kwamba ni nyumba katika majumba zake katika ardhi kama ambayo ni khairul biqa, kama alivyotuambia Mtume, khairul biqa'i almasajid biqa'i waqi, bora zaidi ya makawanda na shari zaidi ya makawanda. Tumesikia mengi kuhusu takwa, upande wa wara, na yote ukiangalia mambo ambayo kwamba yako na faida, ambavyo kwamba iko na faida kubwa sana, na ni vitu ambavyo kwamba hatuna budi navyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum, ya kuwa sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Anatuambia ya kuwa enyi ambao kwamba mumeamini, ambao hamujamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kushuhudia viumbe vyake mkamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamujamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kwa kusikia sifa zake na kwa kuona kazi yake aliyoifanya mkamwamini. Kutiba alaikum siyam, ambiwa ya kuwa umefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofanyiwa faradhi, kama walivyofaradhishiwa wale ambao kwamba wako kabla yenu. Shahid tunapotaka ni kuwa la'allakum, ili pate uchaji Mungu. Lengo na shabaha kuletewa mwezi wa Ramadhan ni sisi adhibu nafsi yetu, sisi kujeyusha nafsi yetu, sisi kuilainisha nafsi yetu kupitia njaa, ili tupate takwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na takwa kama tulivyosikia Sayyidina Ali karramallahu wajhahu anatuambia ya kuwa alkhawfu min aljalil, taqwa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amalu bitanzil, na kufanya amal vile ilivyoteremshwa, sio vile unavyotaka wewe, wal istidadu liyaumi rahil, na kujiandaa kwa siku ya kugura, kwa siku ya kutoka hapa ulimwenguni. Hatuna budi sote tutaishi penye tutakavyoishi, tutakaa tutakavyokaa, iko siku itafika tutagura katika ulimwengu kama huu, tutaenda mbele za haki. Iko siku tutatoka katika ulimwengu, tutaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna siku nzito, siku ambayo kwamba inatisha kama siku hiyo. Ndugu zangu, hiyo siku inafaa tuchukulie zawadi hivi leo. Ndio mshairi anatuambia wa taqwa Allahi khairu zadi dhukhra inda Allahi lilatqa mazidu walastu ara saadata jam'a mali walakinna taqiya huwa sa'idu. Zawadi ambayo kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itaenda kutusaidia. Hakuna zawadi kubwa kama mja kuwa na takwa katika moyo wake, na kama tulivyoambiwa na Sayyidina Ali, al-khawfu min al-jalil wal-amalu bitanzil, kuogopa Mwenyezi Mungu, kumhudhurisha Mwenyezi Mungu katika moyo wako, kwa kila mahali unapoenda ako na wewe, kila mahali unapoingia kwenye giza kufanya maasi, kila kona ambayo kwamba wewe uko, ndio Mwenyezi Mungu yaniona. Maana ya takwa kamilifu, tukishafanya hivyo venye tumeambiwa na Sayyidina Ali, tumepata takwa kamili. Aya iliyoitanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi ambao kwamba mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, na iangalie nafsi kitu gani imetanguliza kwa ajili ya kesho siku ya Kiyama. Alafu tukaambiwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun, muogope Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu ambacho kwamba Mimi na wewe tutafanya, tutampita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kujua. Na maana sisi tutangulize takwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio kesho iende kutusaidia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa kuhusu amal ambayo kwamba ni mzito zaidi itakayowekwa kesho juu ya mizani, akasema taqwallahi wa husnul khuluq. Amali ambazo kwamba itaenda kuwekwa katika mizani siku ya Kiyama ndio ikuwe mizani yako ikuwe mzito zaidi upande wa amalu salihat. Mtume alipoulizwa alisema kuwa ni uchaji Mungu na tabia njema. Hizi mbili zikiwekwa katika mizani kwa upande wa hasanati, ndio mizani yako itakuwa ina kilo zaidi na itakuwa ni nzito zaidi. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ittaqillaha haythu ma kunta watbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Ukiangalia zote, kila tukitaja takwa, tabia njema inakuja. Anatuambia ya kuwa muogope Mwenyezi Mungu haithu ma kunta, popote ambapo kwamba utakuwa. Muogope Mwenyezi Mungu ukiwa msikitini, umenyamaza, umeshika tasbihi, umechukua mashafu, umekaa wasoma Qur'ani, ukitoka nje wewe ndio shaitani namba moja. Tuambiwa tumuogope Mwenyezi Mungu popote ambapo kwamba utakapokuwa, uwe uko msikitini, uwe uko nje ya msikiti, uwe uko katika giza, uwe uko katika mwangaza, uweke Mwenyezi Mungu umweke mbele yako. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, tuambiwa ukishafanya ovu pia fuatisha jema, ile jema ambayo kwamba umefanya itafuta ile maovu ambayo kwamba umeyafanya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na utangamane na watu, uishi na watu, ukae na watu kwa tabia njema, ukae na watu kwa tabia mzuri, usikae na watu kwa tabia mbovu. Siku ukiondoka katika ulimwengu watu waseme alhamdulillah, ametuondokea kwa yale makero ambayo kwamba ulikuwa ukiwapatia. Yatakana ukae na watu pale utakapoondoka katika ulimwengu, ama ukae na watu utakapoondoka katika maisha yao, wajute kwa nini fulani ametuondokea, kwa vile ulivyokaa na wao kwa wema, kwa ile wema ambao kwamba umewaonyesha katika maisha yako ambao kwamba ulikuwa na wao. Sio watu ukiondoka wanamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, fulani ametuondokea, dhiki zitapungua. Sasa itakuwa hukukaa kwa adabu njema, kwa tabia mzuri ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Hapa kuna kisa ya kuwa mtu mmoja alimjilia mtumi, afwan, sio mtumi, Ibrahimu al-Adham, akamwambia ya Aba Ishaq, e Aba Ishaq, inni musrifun ala nafsi fa'rid alayya ma yakunu laha zajiran wa mustanqidha. Amwambia Ibrahimu al-Adham ya kuwa mimi nimefanya israfu juu ya nafsi yangu kuifanyia madhambi. Ina maana madhambi ambayo kwamba nimeyafanya haina idadi, madhambi ambazo kwamba nimezifanya ni nyingi sana. Sasa anamwambia fa'rid alayya, nionyeshe kitu ambacho kwamba itakuwa ni zajiran, ma yakunu laha zajiran wa mustanqidha, Kitu ambacho kwamba itakuwa kwa hiyo nafsi yangu ni yenye kukemea na ni yenye kuokoa hii nafsi yangu. Ibrahim al-Adham akamwambia, in qabilta khamsa khisalin wa qadarta alaiha lam tadhurraka al-ma'siyah, ukikubaliana na mambo matano alafu hayo mambo matano ukaweza kuitekeleza, maasi ambayo kwamba utafanya haitokudhuru. Akamwambia, hati ya Aba Ishaq, leta hayo mambo matano moja moja nisikie sasa ni gani na gani. Akamwambia, amma alula fa idha ra'aita an ta'si Allah an ta'kula min rizqihi wa ta'siyahu. Akamwambia pale utakapoenda kumuona wewe ukifanya maasi, alafu fala ta'kul min rizqihi, utamuasi Mwenyezi Mungu na utaweza kufanya maasi na huku usikule riziki yake. Usifanye maasi, wewe fanya maasi utakapofanya, lakini ukishakuwa na uhakika kwa mimi nitafanya maasi na sitokula chakula ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ananiruzuku, fanya maasi. Akamwambia, qala fa min aina akulu wa kullu ma fil ardi min rizqihi. Akamwambia, basi mimi nitakula wapi? Kila kilichoko ardhini ni riziki yake, mimi nitakula wapi ikiwa mimi nitaweza kumwasi Mwenyezi Mungu alafu nisikule riziki yake, itakuwaje? Nitakula wapi? Akamwambia, ya hadha afa yuhsinu bika an ta'kula min rizqihi wa ta'siyahu. Ambia wewe wataka ule riziki ya Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni alafu bado muasi? Akamwambia, qala la, basi kama ni hivyo sitoweza kufanya maasi. Kama jambo ni nikifanya maasi nisikule riziki yake, sitofanya maasi. Akamwambia, hati thania, leta ya pili tusikie. Akamwambia, idha aradta an ta'siyahu fala taskuna shay'an min biladihi. Akamwambia, ya pili ni pale utakapoona wewe unaweza fanya maasi alafu usikae katika mji wake wowote, maana usiishi katika ardhi yake, usiingie katika mji wowote ukaanza kukaa ulimwenguni ukaishi. Akamwambia, qala hadha a'zam fa aina askunu idhan. Sasa akamwambia hili ni kubwa zaidi, ikiwa mimi nitamuasi Mwenyezi Mungu alafu katika miji yake ama katika ardhi yake popote sifai kuishi kwa ajili nimefanya maasi, basi nitaishi wapi? Akamwambia hili ni kubwa. Alafu akamuuliza vile vile, akamwambia ya hadha afa yuhsinu bika an ta'kula min rizqihi wa taskuna biladahu wa ta'siyahu. Sasa wewe unataka Mwenyezi Mungu akupe riziki yake akuruzuku katika ulimwengu na bado uishi katika ulimwengu wake aliouumba, alafu muasi? Akamwambia qala la. Akamwambia basi kama ni hivyo pia sitofanya. Kama ni hivyo, kama jambo ni nikimwasi Mwenyezi Mungu nisikule riziki yake, pia nisikae katika ardhi ambayo kwamba ameumba yeye, katika ulimwengu ambao kwamba ameumba yeye, mimi sitoweza kaa. Hili jambo ni kubwa zaidi. Ambia hadi thalitha, leta jambo la tatu nalo tusikie. La tatu nayo ni gani? Akaambia idha ra'aita an ta'siyahu wa an ta'kula min rizqihi wa taskuna biladahu fanzur makanan la yaraka fihi fa'sihi fihi. Akamwambia ikiwa utakula chakula ambacho kwamba amekuruzuku na utakaa katika ulimwengu ambao kwamba ameumba yeye na bado utafanya masia, basi hiyo masia ambayo kwamba utafanya, ingia mahali ambapo kwamba hakuoni, uende ufanye masia ambayo kwamba unataka. Akamwambia ya Aba Ibrahim, ma hadha, ambaye hii nini sasa unaniambia nayo? Kwa sababu yataliu ala ma fi sarairi, Mwenyezi Mungu anaona yale ambayo kwamba yako katika siri, vitu ambavyo kwamba umeficha moyoni. Ya'lamu sirra wa akhfa, sio?
Mwenyezi Mungu anaona siri yako na iliyofichika zaidi ya siri. Ile siri ambayo kwamba umefanya Mwenyezi Mungu anaijua na yuaiona, na ile ambayo kwamba imefichika zaidi ya siri ambayo kwamba umeliwaza pia bado Mwenyezi Mungu anaona. Sasa kivipi nifanye maasi ama ni muasi mahali ambapo kwamba hatoniona? Ina maana hiyo haitowezekana. Sasa akamwambia, wewe Mwenyezi Mungu anakufanyia wema, akuruzuku, bado ukule chakula chake, bado ukae katika ardhi, alafu yeye anajua yale ambayo kwamba unafanya kwa siri na yale ambayo kwamba unafanya wazi wazi, we bado wataka kumwasi na uko katika ulimwengu. Ambia la, basi kama ni hivyo siwezi fanya, basi yote haya matatu mimi siyawezi. Kaambia basi hati rabia, leta ya tatu nayo tusikie ni gani. Ya nne, ile ya nne akamwambia, fa idha jaaka malakul mauti liqabdi ruhika faqul lahu akhirni hatta atuba taubatan nasuha, ikiwa yote ambayo kwamba nimekwambia utayafanya ama huwezi kuyafanya, hii ya nne, malakul maut akikuja kutoa roho yako, mwambie basi sasa nipee nafasi mpaka nifanye tauba, tena tauba ambayo kwamba ni yenye kusilihi, wa a'mala laka saliha, nifanye nikufanyia amali ambayo kwamba ni amali yenye kusilihi, ni amali ambayo kwamba itamridhisha Mwenyezi Mungu, ndipo utoe roho yangu. Akamwambia la yakbalu minni, hakubali malaika, hata nikamwambia vipi hataweza nikubalia hiyo. Basi akamwambia ya hadha fa anta idha lam tastati' an tadfa anka al-maut litatuba wa ta'lama annahu idha ja'aka lam yakun lahu ta'khir fa kayfa tarju wajha al-khalas. Akamwambia ikiwa wewe huwezi jicheleweshea kifo ukatubu tauba ambayo kwamba ni yenye kusilihi, ukafanya amal ambayo kwamba ni yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi utataka njia ya kujitakasa ama njia ya kujitoa katika maasi? Akamwambia hati alkhamisa, hebu leta hiyo ya tano, labda nitaiweza tusikie. Ambaye idha jaaka zabaniyatu yawma alqiyamati liyakhudhuka ila an-nari fala tadhhab ma'ahum. Ya tano ya mwisho akamwambia wale malaika ambao kwamba ni wenye wako na ufunguo wa moto wa Jahannam, wakikuja kukushika kukupeleka motoni, kataa, usiende na wao, usiende na wao kabisa, wewe kataa, kata kata. Kaambia innahum la yad'unani, hawaniachi hata nikakataa, wala yakbaluna minni, wala hawatakubali chochote kwangu hata nikawaambia hivyo, kwa sababu wao wanasikiliza amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na yale ambayo kwamba nimeyatenda ulimwenguni. Basi akamwambia fa kaifa tarjun najata idhan, vipi utataka kuokoka yote ambayo kwamba nimekwambia huwezi kuyafanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote na sehemu yoyote ambayo kwamba uko yuko na wewe na yuona yale ambayo kwamba unafanya. Vipi sasa wewe utataka ufanye basi bado muasi Mwenyezi Mungu amekuruzuku, yakuruzuku hakuulizi ile wala lile, waishi katika ulimwengu hulipii na yote ambayo kwamba umeambiwa. Sasa vipi wataka njia ya kuokoka? Basi yule mtu ikawa akamwambia hasbi hasbi, tosha bana, kama mambo ni hayo, mimi sitofanya tena maasi wala sitokuwa na khalifu awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikawa ni sababu yake ya kuokoka, hiyo ndio ikawa sababu yake ya kupata taqwa Allah na kuongoka katika ile njia ambayo kwamba inavyotakikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mwezi kama huu atujalie ni wenye kupata takwa yake na atujalie ni wenye kukubaliwa saumu zao na ibada zao. Wassalamu alaikum wal afwan.